Sawa, kuna jambo moja ambalo watu wengi huwa walifahamu sana sana kuhusiana na kuweza kupanda meli. Hasa kwa siku ya leo nitaweza kukujuza kuhusiana na meli kwamba ina sehemu za matenki ambayo yana maji. Nadhani unaweza kujiuliza kwa sababu gani inatembea kwenye maji, lakini pia ndani yake inakuwepo na matenki ambayo yana maji. Watu wengi pia tunapanda meli kwa safari mbalimbali, lakini wengi wetu hatujui kwa meli vizuri na kiundani zaidi. Sasa leo na kuletea sababu kwa nini meli kabla ya safari yake hujazwa maji kwenye matanki yake. Je, ni sababu za kufanya na sababu za kufanya haya, na kwa nini meli pia ikitaka kuanza safari lazima ijazwe maji. Sasa nielewe hapa, kujaza meli maji kwenye sehemu maalum, yani inaitwa ballast tanks, ambapo kabla ya kuanza safari na hujazwa maji, na sababu zake kuu ni hizi hapa. Hizi ndizo sababu kubwa kwa nini meli hujazwa maji kwenye matanki yake kabla ya safari yake majini. Sababu kuu ni hii hapa: kuweka meli kwenye mizani, balance na uthabiti, stability. Meli nyingi hasa zile kubwa kama meli za mizigo wa za abiria huwa na matanki ya balasti ambayo hujazwa maji kabla ya kuanza safari. Hii hufanyika kwa sababu moja, kuongeza uthabiti, na maji hayo husaidia kushusha kituo cha uzito, center of gravity wa meli na kuifanya isitikisike sana kwenye mawimbi au kupinduka. Lakini jambo lingine ni kurekebisha mizani, ambapo ikiwa meli haina mzigo kutosha inaweza kuwa nyepesi mno au isikae vizuri majini, lakini ballast water husaidia kujaa na kushuka sawa sawa. Na lakini jambo lingine ni kusaidia meli kuingia au kutoka bandarini. Wakati mwingine meli inaweza kuwa juu sana kwenye maji na draft yake ni ndogo, hivyo hujazwa maji ili ishuke kiasi ipate usaidizi wa propela na rudders na kufanya kazi vizuri. Mfano mzuri nakupa hapa, fikiria kama umepanda beseni la maji ukiwa mwepesi sana, beseni litaelea ovyo ovyo na kupinduka kirahisi. Na ukiongeza uzito fulani kama maji kwenye ballast ya meli, unalifanya lielekee vizuri na lisipinduke kirahisi. Lakini ballast water huwa inatokea pia meli inapofika sehemu nyingine, sio ya kudumu. Pia kuna kanuni kali za kimazingira kuhusu maji haya ili yasibebe viumbe wageni kutoka bahari moja hadi nyingine kwa ajili ya usalama zaidi wa meli. Nafikiri muda wangu unaweza ukaelewa hapa kwanza kwenye swala zima la kuweza kubeba viumbe hai kwamba kuna maeneo ambayo yanaweza kutofautiana kwenye viumbe hai. Unakuta bahari hii ya sehemu ya huku inayo, yani mfano nikichukulia kisiwa cha Pemba na Unguja, ukikaa kwenye kisiwa cha Unguja na cha Pemba kuna utofauti. Sasa na kwenye meli pia ipo hivyo hivyo, kuna sehemu za utofauti kuhusiana na swala zima hilo, lakini kuna faida na hasara zake. Moja kwa moja tuanze kwenye faida. Faida nyingi za ballast water, ya kwanza ni kuzuia injini na propela zisiharibike. Bila uzito wa kutosha, propela fani ya kusukuma maji inaweza kukaa juu sana na kushindwa kusukuma maji ipasavyo, jambo linaloweza kusababisha injini kuchoka au kuharibika. Lakini jambo la pili ni kupunguza msuguano usio sawa. Meli ikiwa na uzito wa maji wa ballast inakaa sawa majini na hupunguza msuguano usio wa lazima unaweza kuongeza matumizi ya mafuta. Lakini jambo la tatu ni kusaidia wakati wa kupakia au kushusha mizigo. Wakati mwingine mzigo unapopakiwa upande mmoja, meli inaweza kuinama upande huo, lakini kwa kuongeza balasti upande mwingine, meli inakaa sawa na mzigo unashughulikiwa kwa usalama. Lakini jambo la nne ni kuboresha mwelekeo. Balasti husaidia nahodha kuongoza meli kwa urahisi zaidi, hasa katika bahari yenye mawimbi makubwa au bandari yenye nafasi finyu. Jambo la tano ni kuepuka madhara ya upepo. Meli nyepesi hukumbwa sana na nguvu za upepo kwa kuwa na ballast na upepo hauwezi kuibadilisha mwelekeo kirahisi. Lakini jambo la sita ni kupunguza mtikisiko. Meli ikiwa na maji ya ballast inakuwa nzito na imara, hivyo inapunguza mtikisiko unaoweza kusababisha usumbufu kwa wafanyakazi au kuharibu mizigo. Ndio maana unashangaa mtu uko kwenye meli nje kuna mitikisiko ya mawimbi ya hapa na pale, lakini ndani unakuwa umetulia. Kwa hiyo ni kwa sababu ya faida hii ya ballast water. Moja kwa moja hasara zipo pia kuhusiana na kuweka maji kwenye ballast water, ambapo Ya kwanza ni gharama ya mafuta, fuel consumption, ambapo meli ikiwa na ballast water inakuwa nzito zaidi, inahitaji nguvu kubwa ya injini, matumizi ya mafuta huongezeka. Lakini jambo la pili ni upungufu wa nafasi ya mizigo. Sehemu inayotumika kuhifadhi ballast water ingeweza pia kutumika kwa mizigo fulani, hivyo wakati mwingine hupunguza nafasi ya biashara. Lakini jambo la tatu ni uharibifu wa mazingira baharini. Wakati ballast inapotolewa bandari nyingine inaweza kubeba viumbe vidogo vidogo kama microorganisms, lakini mwani, lakini na samaki wadogo kutoka eneo moja na kuvisambaza sehemu nyingine, jambo linalohatarisha biosecurity, yani kuleta viumbe wageni hatarishi katika eneo fulani. Lakini matengenezo na gharama za mifumo. Mfumo wa ballast water unahitaji pampu, mabomba na matangi. Hivi vinahitaji matengenezo ya mara kwa mara na ikiharibika huongezeka kwa gharama kubwa. Lakini jambo lingine pia, meli inaweza kuwa nzito kupita kiasi. Ikiwa nahodha atatumia hesabu sahihi za ballast, meli inaweza kushuka chini zaidi ya kiwango salama, hivyo kuhatarisha kusugua sakafu ya bahari au kuharibika. Lakini jambo lingine ni meli ikiwa na ballast nyingi huenda ikawa nzito sana na kasi yake kushuka, hivyo kuchukua muda mrefu kufika safari. Lakini jambo la mwisho ni masharti ya kimataifa. Kuna sheria kali za kimataifa kama IMO, Ballast Water Management Conservation, zinavyodhibiti jinsi ballast inavyoweza kuwekwa au kutolewa, na meli zikikiuka hupigwa faini kubwa. Moja kwa moja nimesema kujuza hivyo kwa siku hii ya leo. Nadhani utakuwa umeweza kushangaa pia kwamba meli nayo ina matenki kule ndani ambayo yanasaidia kuweza kuweka utulivu katika meli. Kutokea wakati mwema, bye bye. Jina langu ni Tobias Kisima.